Bana, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye baada ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali kutamatika, wananchi wakitupwa dhidi ya Mamelodi Sundowns nje kwa mikwaju ya penati, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club vile vile wakitupwa nje na Al Ahly kwa kufungwa mechi zote mbili nyumbani na ugenini. Lakini sasa Young Africans ambao walifunga bao kwenye dakika 90 zile za mchezo, isivyo bahati bao lile halikukubaliwa baada ya mwamuzi kulalamika na kusema kwamba wanaopasa kulaumiwa kwenye mchezo ule ni watu waliokuwa kwenye chumba cha VAR, wale ambao wanaangalia marudio ya video wakati mwamuzi anapopata utata. Basi akashindwa kuitwa kwenda kutazama ili aweze kurejea lile bao ili aweze kukubali au vipi. Isivyo bahati kwa mashabiki tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti wameamua kuvamia mitandao ya CAF, kwa maana ile mitandao inayotoa taarifa kuhusu nini kinaendelea kuhusu haya mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Miongoni mwa watu ambao wameingia kwenye mitandao hiyo na huku wakizishtumu klabu ya Mamelodi Sundowns kuhusika kwenye mchongo mbaya, lakini pia rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika Patrice Motsepe. Haji Manara aliingia na kusema kwamba man of the match is referee Patrice Motsepe, shame on you CAF. Hii ni namna inavyoonyesha kwamba Watanzania wengi wamechukizwa na matokeo ambayo Young Africans alikutana nayo kule kutokana na hujuma alizofanyiwa. Lakini pia msanii na mchekeshaji Ndaro anasema au nianzishe kampeni ya kuwa unfollow CAF, kwa maana hizi ni aibu, wametuletea mambo ambayo hayafai kwenye soka la Afrika. Pascal Kabombe ni mtangazaji na mchambuzi wa soka akasema Sky all VAR baada ya kumposti na kusema kwamba golikipa Ronwen Williams amekuwa bora sana. Nikiwa pili msanii lakini pia ni kiongozi anasema curious to see the African VAR footage which led to the decision that are not allowed referee to watch. Lakini pia akaja Alami Nicolo akasema kwamba I'm an Ahly fan from Egypt but Young Africans was robbed. Huyu ni shabiki, anasema yeye ni shabiki kutoka Misri na ni shabiki wa Al Ahly, lakini amekubali kwamba Young Africans wameibiwa, wamenyang'anywa bao. Lakini pia haikuishia hapo, Simon Eski Engineer ambaye ni mwanasheria wa Young Africans alikomenti naye pia akasema kwamba why and which sky shame on referees scripted win. Umeona namna gani ambavyo watu wengi walichukizwa na kitendo cha Mamelodi Sundowns, namna ambavyo watu wengi wamechukizwa na kitendo cha Young Africans kunyimwa bao kwenye zile dakika 90 na kila mtu alishuhudia lile bao, na Young Africans tayari wameshawasilisha maoni yao kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika wakitaka barua, ambao wamepeleka barua ili wale ambao wote wamehusika kwenye chumba cha VAR basi waweze kuchukuliwa hatua. Gansle TZ naye huyu ni comedian akasema CAF continue to destroy our football by making their own champions. Poor VAR, poor competition, you have prepared your winners, don't waste your time. Poor referee, poor CAF, poor African Football League. Lakini pia ikaenda it should be ruled that president and owner of the football club should not be a leaders in CAF. Yanga was treated unfairly, walistahili ushindi. Huyu anajiita Paul Masua. Hao wengine ni kutoka Afrika Kusini. Lakini sasa bado mambo yalikuwa ni moto kweli kweli kwenye peji za CAF, ambapo kama Mudi alisema African football cannot go anywhere. If you plan President Motsepe team not to come out of the competition, why didn't you say our team should not come to play there? It is shame for African Football League. Legitimate goal is rejected. Ni namna gani watu wanatoa hisia zao kutoka moyoni kwenye mitandao ya CAF ya baada tu ya mchezo wa Young Africans kutamatika wakiwa wamepoteza kwa mikwaju ya penati 3-4, lakini ikaenda mbali zaidi. Sanga akasema the president team cannot be defeated. Right? Shame on you CAF, kwamba timu ya rais haiwezi ikapoteza, aibu kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Is it true VAR complete the job? Shame on you. Habari ni mashabiki kutoka Afrika Kusini. The fact that you all celebrating provokes that you have been no shame. Kwa nini mnashangilia huku bado mmepewa magoli ya mchongo kupitia mikwaju ya penati? Mlikuwa mstari kufuzu kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unfollow Mamelodi Sundowns, unfollow Mamelodi Sundowns, unfollow Mamelodi Sundowns, unfollow Mamelodi Sundowns. Hawa ni mashabiki ambao pia wengine walikuwa wanapiga kampeni kwa ajili ya watu kwa unfollow page ya Mamelodi Sundowns. Mbwizo, Sundowns need their paper. Motsepe to help them out. Congratulations VAR. VAR imewabeba akina Patrice Motsepe na timu yao ya Mamelodi Sundowns. Nyie CAF, acheni wizi. Young Africans mmewadhulumu. Kambona akasema Why doesn't the VAR room involve referee in making decision like they do not for Mutambara's foul? African football is being destroyed by poor decision making where people invest their money, time and effort while the selection of the cup winner seems pretty-minded. Hizi zote ni hisia za mashabiki mbalimbali ambao wameguswa na namna ambavyo Young Africans waliondoshwa kwenye mashindano haya, huku wengi wakiamini kwamba Young Africans walistahili kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kufungwa bao moja ambalo walikuja wakalikataa. Mamelodi Sundowns walionekana kushangilia kwa nguvu kubwa baada ya mchezo kutamatika, lakini wao wanachojua wametinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hizi ni sherehe ambazo walikuwa wanazifanya kabla na baada ya mchezo, wakishangilia kuwatoa Young Africans kwa mikwaju ya penati pale Pretoria, Afrika Kusini. Watu ambao walienda mbali zaidi, mashabiki wa Young Africans walichukizwa sana. Haji Manara pia alirejea akasema corruption. Simba Zanzibar akasema don't come in Tanzania anymore and you better stop us Tanzania to participate in tournament. You always using illegal way to undermine others. Young Africans got a clear goal but the referee refused it. Why didn't even go to check VAR for justice of the game? I am not a part of Young Africans fans, but Tanzania as well as it really hurt me. It looks like you were not happy for Tanzania to have two teams in this tournament, and you did it to propose to make sure that there is no team from Tanzania can go ahead to semi-final. This is bullshit. Huyu ni miongoni mwa mashabiki ambaye anajiita Simba Zanzibar akitoa maoni yake ya kwamba kama hawakutaka timu za Tanzania zisonge mbele basi wangeziambia mapema, hakuna haja ya kwenda kushiriki, na kwa nini hawakuruhusu mwamuzi aende akatazame kwenye goli la Young Africans kwenye VAR. Mwamuzi ambaye alikuja akasema ya kwamba alifanya mawasiliano na watu ambao wanakaa kwenye VAR room ambao walitakiwa kumruhusu kama wameshindwa kwamba ni goli au sio goli, yeye aende akajiridhishe. Lakini alichoambiwa na watu ambao wanakaa VAR room ni kwamba wewe endelea na boli, mpira hakuna haja ya kuendelea kuhangaika nao. Yaani mpaka wanayanga tupate haki yetu ndo tutatulia. Ni mwendelezo wa kile ambacho wananchi wanakipiga, wanaendesha kampeni mitandaoni kuhusu sakata la goli la Stephane Aziz Ki lililokataliwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Justice for Young Africans, Motsepe out. Hawa wamefikia hatua sasa wanataka Motsepe atolewe kwenye uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa sababu ndiye mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns, na wanaamini kwamba kutokana na ndio mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns huenda akawa ni chanzo cha timu nyingi kuonewa. Kumbuka Mamelodi Sundowns kule Afrika Kusini wanaishtumu sana kuwa miongoni mwa klabu ambazo zinanyanyasa timu ndogo ndogo kutokana na yeye ina msuli wa kifedha. Make African football great, stop fixing matches for your own post for us. Aziz Ki goal, shame on whole African Football Federation. Yanga the Great, Motsepe out, corruption, corruption, corruption cup, corruption cup. Hao ni maoni na komenti mbalimbali za wadau kuhusu kile ambacho kilitokea kule Afrika Kusini, Young Africans wakipoteza mchezo kwa mikwaju ya penalti. Motsepe, don't put the image in image of our African Football Association. Motsepe, with this club Mamelodi Sundowns destroy image of our beautiful association CAF. Even the world see this is rubbish made by Mamelodi Sundowns. Yani ni kiufupi, ukipita kwenye peji za Mamelodi Sundowns, ukapita kwenye peji ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup, ukasoma komenti mbalimbali ambazo wadau wengi wamekomenti pale ni kuhusiana na Young Africans, kile ambacho walikutana nacho baada ya kunyimwa bao lao halali, bao ambalo lilipaswa kuwapeleka nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Hisia zimekuwa ni kali sana. Watu wanasema now I have no doubt about how Mamelodi Sundowns FC has most unbeaten DStv Premiership. Money not only used for higher value player saying but also bribing match official and referee. Yani kwamba pesa sio kwamba zinaweza kusajili wachezaji ambao wana high quality players, lakini bado zinatumika kwa ajili ya kuhonga marefali kwenye mechi mbalimbali ambazo zimetumika kama ule mchezo wa Young Africans. Watu wanaamini bila rushwa pale wananchi walikuwa wameenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza. Je, wewe kama mdau wa soka Tanzania, nini maoni yako kuhusu hili sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wengi wakishambulia mitandao ya CAF, lakini pia wakimshambulia rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika baada ya kukataa goli la Young Africans?